Chap Chap iko hewani kwa wakati mwingine. Kama kawaida ni mjadala wa michezo kutoka sehemu mbalimbali duniani, tukianza na nyumbani kwa maana ya local na baadaye international, tukizungumzia mambo tofauti. Na leo Gasin Severin Marusu ameniambia tutajadili kuhusiana na Coppa Italia.
Italiano.
Tukianza na nyumbani, tunaanza na kuhusiana na Simba na Mtibwa Sugar.
Yes.
Kocha wa Simba Sven Vanderbroek amesema ushindi wao wa mabao 3-0 dhidi ya Mtibwa Sugar haujawafanya wabadilishe chochote katika mfumo wao, isipokuwa aliongeza striker mmoja, hali ambayo anaona iliwachanganya Mtibwa Sugar na kuruhusu mabao hayo matatu. Kocha huyo raia wa Ubelgiji amesisitiza wataendelea kutumia mfumo huo huo, lakini kikubwa ni kasi ili kuhakikisha wanawachanganya wapinzani ili waweze kupata mabao mengi, kwa sababu lawama ambayo wamekuwa wakizipata ni kushinda kwa shida, jambo ambalo wanalifanyia kazi.
Sahihi.
Katika mchezo huo wa jana, Simba ilishinda kwa mabao 3-0, huku ikionekana ina nafasi ya kushinda zaidi ya mabao hayo kutokana na kupoteza nafasi kadhaa ambazo zilikuwa zingeweza kuisaidia kupata mabao mengi zaidi.
Sahihi. Sahihi. Mengi zaidi.
Yeah. Sasa kocha anasema amebadili kidogo tu, ameongeza striker mmoja. Kama jana unaona alianza John Bocco akiwa mbele pale, alafu anaona yeye kwamba wanafanya ile tempo, wanakimbia sana, kwa sababu hata ukiangalia uchezaji wao kwa jana ulikuwa ni kasi sana. Bocco na Kagere wamekaa mbele pale, na unaona Bocco pamoja na kufunga bao moja, lakini ametoa assist tena kwa bao la tatu ambalo lilifungwa na Dilunga.
Sahihi. La Dilunga.
Yeah. Na sasa point Simba wana 53 na wakifuatiwa na Azam wenye 44 na Yanga katika nafasi ya tatu wakiwa na 38, lakini wana viporo vya mechi mbili.
Alama 38.
Labda maneno haya ya Mbelgiji huyu unayazungumzia vipi?
Mimi naweza kusema ni sahihi kwa namna moja ama nyingine, hasa ukizingatia namna ambavyo Simba walikuwa wanakuwa criticized siku za hivi karibuni, kwamba ile tempo ya mchezo, ile momentum, kadri muda unavyozidi kuongezeka wachezaji wanaonekana kutokuwa sahihi. Yakazuka maneno mengi sana, wengine mpaka wakafikia hatua ya kutaka kocha afukuzwe, baadhi ya mashabiki. Lakini kiuhalisia jana tulipata fursa ya kuiona Simba ya muda mrefu kidogo, ile ambayo imekuwa ikicheza bora, imekuwa ikifanya vizuri sana na kuwa offensive zaidi. Na jana hicho kitu tulikiona, walikuwa wana move mpira kuanzia kwenye eneo la nyuma mpaka eneo la ushambuliaji kwa kasi zaidi, na walikuwa namna ambavyo walikuwa wanatembea hasa kwa kutumia ma fullbacks wake, beki wa kulia na beki wa kushoto, walikuwa wanatembea sana, wanafika sana kwenye maeneo sahihi.
You can see the move. Yeah.
Lakini pia kitu kingine ambacho kilifanya Simba jana wacheza kwa uhuru mkubwa, nafikiri ni moja kati ya michezo michache pia ambayo tangu Sven amekuja Simba tumeona Kagere na Bocco wanacheza pamoja. Hali ile ikawazuia mabeki pamoja na viungo wa chini wa Mtibwa kushindwa kusogea mbele sana muda mwingi, na uwepo wa watu wawili wale kama target man ambao walikuwa wanawazuia wale watu wasogee, mabeki wawili wa katikati wa Mtibwa pamoja na viungo wawili wa chini, ikawasababisha viungo wa Simba, viungo wa Simba wa katikati wakawa wanacheza kwa uhuru mkubwa na wanatanua kwa kweli.
Lazima wabaki.
Unaona Dilunga movement zake jana jinsi zilivyokuwa, Chama pia sorry, imekuwa ni muda mrefu sana tumemwona Chama akicheza vile kama alivyocheza kwenye mchezo wa jana. The same case pia hata unaona namna ambavyo uwepo wa ile uhuru wa Chama na Dilunga ulivyosababisha hata mtu kama Jonas Mkude jana akaonekana pia kuwa bora sana, na hii ikatuonyesha dhahiri kwamba pengine kile ambacho tulikuwa tunakiona kwenye Simba kwamba hadi watu wakaanza kusema hawa watu ni wazee na nini, pengine sio sahihi. Kilichopo ni kwamba mwisho wa siku Simba ilikuwa inahitaji kurejea katika ubora wake na kuongeza discipline ndogo tu katika mchezo ambao imekosekana katika siku za hivi karibuni ili kuweza kupata matokeo chanya. Jana mwisho wa siku tukawa tumeona kile ambacho tumekizoea kwa Simba, magoli 3-0.
Mabao 3-0, na sasa tunapaa moja kwa moja mpaka Jangwani. Kocha mkuu wa Yanga, raia wa Ubelgiji pia, Luc Eymael amesema anaamini wataendelea kushinda baadhi ya mechi zao, huku akisisitiza kuwa pamoja na juhudi zao wanazozifanya, lakini anaona kama ni miujiza kuwafikia wapinzani wao wakubwa Simba kutokana na kasi yao.
Sahihi.
Eymael amesema wao kama kikosi wameendelea kusisitizana kwamba wanachotaka ni ushindi, lakini bado wanaona gap ya pointi dhidi yao kwa Simba ni kubwa sana.
Of course ukiangalia alama 38 kwa alama 53 ni gap kubwa sana.
Mechi mbili mkononi, lakini
Sahihi, mechi mbili mkononi, ina maana kama anashinda mechi zote anakuwa na alama 44.
44 ndio sawa na Azam.
Bado kuna sahihi, bado kuna gap jingine pia. Lakini pia Utahitaji Yanga hii ambayo inaonekana kuwa mpya. Lazima tukubali kwamba ni kikosi ambacho kinaendelea kujengwa, kocha mpya, lakini pia kuna maingizo ya wachezaji wapya wengine, japokuwa wanaonekana kuwa wanazoeana mapema, lakini bado ni mapema sana kwa wao kufika katika, japokuwa Yanga inapocheza siku zote unatarajia wagombania ubingwa, lakini kwangu mimi naona msimu huu unapoelekea kuisha au msimu huu wakati unaelekea kwenye ratiba za mechi za zile za kushika kasi sasa kwenye kuamua nani anakuwa bingwa, nafikiri zaidi katika kujenga timu kuliko katika kutafuta kikombe.
Lakini ndio wameanza mzunguko wa pili ambao
Sawa, lakini catch up wale walioko juu yao, wekundu wa Msimbazi Simba, kasi yao haina kikosi walichonacho, ile depth nzima. Azam FC ambapo pia na wenyewe wamekuwa bora msimu huu. Yanga kwangu mimi ninawapa nafasi ya kuunda timu bora zaidi kwa msimu ujao kuliko kufanya vizuri zaidi msimu huu ikiwemo kuchukua bingwa. Na coach hajataka kuweka wazi, ameongea kidogo katika namna ambayo haitawatoa katika hali ya wasiwasi mashabiki kwa kusema kwamba ni kama vile bado wana matumaini, lakini kwa kiasi fulani ameshaanza kukubali kwamba Simba anaenda kuchukua title. Na kwa maneno kama haya unajua kabisa kwamba yeye mwenyewe anafahamu kuna kazi kubwa ya kufanya, kuna namna ambavyo tunaweza tukawa bora zaidi ya hivi ambavyo tulivyo.
Sio technique ya kuwasaulisha kidogo Simba waone labda mambo yameishaisha walale,
Alisajiliwa Ipe? Hapana, sio amekuwa, mimi naamini amekuwa honest, amesema very professional. Yaani ameamua kuweka wazi ili matarajio yawe ni kwamba Yanga bora itakuja msimu ujao, kwa sababu tumeona maingizo kwenye dirisha dogo, ingizo kama la mtu kama Ditram Nchimbi ambaye mpaka sasa hivi limekuwa bora sana kwa Yanga, ameisaidia sana Yanga, yeye ametoa assist sasa, lakini pia kuchangia katika momentum ya mchezo, namna ambavyo wanasababisha watu wanacheza vizuri nyuma yake sasa, yeah.
kwa maana ya assist. There is a good in assist, yeah. Morrison anafunga mfululizo, Yekpe amefunga
Lakini pia bila kusahau Yikpe anafunga, lakini si bado yule Yikpe ambaye tulimtarajia aje kufanya vitu vikubwa. Japokuwa of course ni striker ambaye unajua atakupa numbers, atakupa magoli, atakupa assist, atakutengenezea nafasi, lakini bado ni mapema sana kumuona katika ubora wake.
Lakini watu wenye maumbo makubwa usually wako hivyo, hawana speed nzuri.
Yeah. Yeah, sahihi.
Lakini labda mimi nilikuwa nasema kwa Eymael akifanya kitu hiki, labda kama ataweza kubadilisha momentum hii, ataweza kuweza kuwapa Simba pressure, kufunga mabao.
Sahihi.
Ukiangalia idadi ya mabao ya kufunga Yanga bado iko chini sana.
Yeah, sahihi.
Mpaka sasa Simba wanaongoza wakiwa na 45, wanafuatiwa na Lipuli wakiwa na 29, halafu wanafuatia Kagera Sugar wana 28, halafu ndio Yanga ambaye ana 24.
Sahihi. 24.
Kagera Lipuli wako sawa na Azam. Alafu Yanga ukiangalia hapa yeye hata Kagera amemzidi kwa mabao ya kufunga.
Sahihi.
Kwa maana yake lazima wabadilishe momentum yao ya mabao ya kufunga.
Sahihi. Na momentum mpaka ije lazima kikosi kiwe kina compact ya kutosha na wachezaji asilimia kubwa. Kwa mfano wachezaji wanaoanza katika kikosi cha Yanga sasa hivi ni wale ambao pia ni maingizo mapya. Haruna Niyonzima, Ditram, Molinga pia alikuwepo tangu muda mrefu, lakini pia kuondoka na kurudi kidogo imechangia kitu. Bernard Morrison the same case. Kwa kuna kitu unakiona ambacho kinatakiwa kitengenezwe kwa ajili ya matumizi ya baadaye, sio kwa ajili ya matumizi ya sasa zaidi. Mfano nikwambie, katika magoli 24 Yanga ambao unazungumzia amefungwa hapo, miongoni mwa wachezaji walioyafunga hayo magoli hawapo sasa hivi. Watu kama kina Sydney hawapo, watu kama kina Balinya walishaondoka. Kwa hivyo mwisho wa siku unaiona Yanga ambayo ipo katika utaratibu wa kuwa bora zaidi kwa msimu ujao kuliko msimu huu, na ninaiona Yanga ikifanya vizuri kama baadhi ya mapungufu yaliyopo kwenye kikosi cha sasa yatafanyiwa kazi kwenye msimu ujao. Lakini bado Yanga ni timu ambayo unaipa heshima kipekee na unaiona ikifanya vizuri kwenye Premier League, kwenye ligi msimu huu, na pengine kuwa bora, pengine hata kumaliza kwenye, mimi naweza nikawapa nafasi yao bora kabisa kumaliza msimu huu nafasi ya pili.
Nafasi ya pili ambayo wanayo Azam FC, na labda kabla hatujaondoka hapa katika habari hii ya Yanga tuseme happy belated birthday Yanga. Jana wametimiza miaka 85, na mimi leo nimeandika makala kwenye Champion nikisema Yanga miaka 85 kama mzee au mtu mzima, lakini mwenye maisha kama kijana wa sekondari, kwa sababu wana mambo mengi wanahitaji kuboresha ili kufikia kuwa Yanga inayofanana na miaka 85 walionayo kwa sasa.
85. Sahihi, sahihi. Kweli.
Na baada ya hapa tunapaa moja kwa moja kwenye habari za kimataifa chap chap kwa kushirikiana na Star Times, tukitokea hapa Global TV Online makao makuu Mauri Sinza jijini Dar es Salaam.
Sport Extra, gazeti lako kitaani kwako, kila Alhamis na Jumapili ni kwa shilingi 500 tu.
Upande huu tunakwama nchini Italia na sio kwenye Serie A, tunazungumzia Coppa Italia. Inter Milan wakiwa nyumbani wanawakaribisha Napoli.
Napoli.
Hii itakuwa ni leo.
Leo Jumatano, lakini kesho
Na nusu finali ya kwanza ya Coppa Italia, yeah.
itakuwa ni AC Milan wakiongozwa na Ibrahim Zlatan Kadabra.
Kadabra.
Wao wanawakaribisha Juve wakiwa na mwenyewe Ronaldo na kiungo mimi namzimikia sana aitwa Pjanic.
Juventus. Yeah, Cristiano. Miralem Pjanic, yeah.
Mtu mbaya sana. Kwa hiyo ukiangalia mechi hizi ni bonge ya mechi mbili.
Sahi. Sahi, mechi kubwa sana.
Na ukiangalia ukiachana ukubwa wa Inter, lakini Napoli watu hawajui unapokuwa Italia, Napoli is one of the biggest team.
Sahi, giant kabisa.
Wenyewe wanaita timu ya wahuni, maana mji wa Napoli ndio masela wengi wa Italia wanatoka, watakuwa ugenini wao wanakwenda Giuseppe Meazza.
Yeah. Unanikumbusha hapo pia Napoli ndipo ambapo pia muuni kwelikweli kutoka Argentina, Diego Armando Maradona alifanya historia kubwa sana pale.
Armando Maradona. Yeah, historia kubwa ya Maradona iko Napoli.
Sahi, sahi.
Ingawa alipita kwingine si kadhalika, lakini historia kubwa ya maisha yake ya soka iko.
Historia kubwa sana aliandika
Unazungumziaje kwanza mechi hii ya leo Inter versus Napoli?
na Napoli. Kiujumla nafikiri kwa muda mrefu sana tulikuwa tukisubiri kuiona Inter Milan au pamoja na soka la Italia likirejea kwenye ubora tena. Na moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinatuonyesha kwamba ligi ya Italia sio bora sana ni upotevu, kwa mfano kupotea kwa kiwango kwa timu kama AC Milan pamoja na Inter Milan, lakini ni timu ambazo msimu huu zinaonekana kurejea tena upya. Ukiangalia Inter Milan wamekuwa bora sana, wanaongoza Serie A mpaka sasa, wanawasumbua kweli Juventus, na mwisho wa siku hii haijaja tu kama overnight, imekuja baada ya mabadiliko yaliyofanyika ya kina kweli kweli.
Wakiwapa shida Juventus.
Ujio wa kocha Antonio Conte, lakini pia sajili alizozifanya, ingizo jipya la mtu kama Romelu Lukaku ambaye amekuwa bora kweli kweli katika mashindano mpaka sasa yote ambayo amechezea Inter Milan, akiwa amefunga zaidi ya magoli 25 na kuchangia pia ndani yake humo ndani.
Romelu Lukaku.
Amehusika na magoli zaidi ya 25. Kwa hivyo unaona namna ambavyo Inter imebadilika, namna ambavyo Inter inacheza sasa hivi, inacheza kibingwa bingwa wanasema, kwa sababu ukiangalia kwa mfano kwenye mchezo ambao wametoka kupata matokeo hivi weekend iliyopita dhidi ya AC Milan kwenye ile Derby della Madonnina ile wameshinda magoli 4-2, lakini ukiangalia umilikaji wa mchezo ulikuwa kwa AC Milan zaidi.
4-2.
Kwa hiyo matokeo kwao kama Conte alivyo muda mwingi, matokeo kwao yanakuwa ni jambo la msingi zaidi.
Na unaweza ukasema wanacheza soka basi la England. Kwanza wana wachezaji waliotoka England kama kina Eriksen, Ashley Young, Lukaku, Sanchez, wote wametoka England.
Sahihi. Lukaku pia, Alexis Sanchez. Sahihi.
Na ukiangalia kocha mwenyewe pia alikuwa Juve, akawa ameenda Chelsea, kapata mafanikio, karudi Italia, amekwenda Inter.
Sahihi.
Labda unaweza ukasema labda ni English style imeingia ndani ya Italia.
Siwezi kusema sana ni English style, lakini naweza kusema ni aina sahihi ya mpira wa Inter Milan. Nakumbuka hata Inter Milan ya Jose Mourinho ilikuwa inacheza zaidi kwa ajili ya vikombe pamoja na matokeo uwanjani kuliko kumiliki mpira, lakini ya sahihi.
Ball possession 30, wenzao wana 70, wanashinda wao.
Na ndicho kilichotokea hata kwenye mechi za hivi karibuni za Inter mpaka leo wanaongoza ligi ya Serie A. Lakini kinachozungumziwa ni tofauti kwa sasa kwa sababu Inter anaenda kucheza na Napoli katika nusu finali ya Coppa Italia. Napoli ambaye msimu huu kidogo amekuwa under pressure akiwa ametoka kumfukuza Carlo Ancelotti akaajiriwa pale kama kochi mkuu Gennaro Gattuso, kiungo wa zamani wa AC Milan, lakini bado na wenyewe Gattuso hajaonekana kuifanya Napoli iwe bora kama ilivyotarajiwa. Mara kadhaa amepoteza mchezo mechi iliyopita wakiwa wamefungwa magoli 3-2 na Lecce, lakini bado inapokuja swala la Coppa Italia ni kitu kingine, kwa sababu pengine kama kuna tumaini pekee la Napoli kuondoka na taji msimu huu pengine ni kwenye Coppa Italia. Kwa hivyo wanaenda pale Giuseppe Meazza wakiwa wanaenda kutoa kila kitu kwa ajili ya kuhakikisha wanapata matokeo sahihi kwenda kwenye mchezo wa finali pengine kuweza kulitoa kombe. Lakini kwa upande wangu kwa assessment ya mwisho, Inter Milan naona wanahitaji zaidi ushindi kwenye huu mchezo, kwa maana kwamba ni kwa muda mrefu sana wamepita bila kuwa na kushiriki kwenye mashindano katika level ambao wanaamini wanaweza kushinda. Wamekuwa wakishiriki sana kwa misimu ya nyuma, lakini pia uwepo wa aina wachezaji na aina wachezaji walionao, lakini pia tactics za Conte zimekuwa very very spot on. Ni moja kati ya mameneja ambao unajua anakuletea mataji na anakufanikishia mwisho wa siku.
Hapo chap chap tulikuwa tumalizie kesho, kushoto kulia, kushoto Ronaldo, kulia Zlatan mnyama. Kwa hiyo shughuli nzito kweli kweli.
Hatari sana vijana, yaani unaweza kusema nawaza kama ingekuwepo miaka kama 5 nyuma, alafu hii beto inapatikana kidogo, watu wawili wangekuwa vijana kidogo, lakini bado hii haipunguzi ile ladha ya mchezo wa kesho.
Wanasema ngoma ya kitoto haikeshi. Hawa watu wazima na mambo wanayajua kweli kweli.
Yeah. Yeah, zaidi. Tumetoka kuizungumzia Inter Milan ambayo iko bora kweli kweli chini ya Antonio Conte. Lakini pia moja kati ya timu zingine ambazo zimekuwa bora kweli msimu huu tangu ingizo jipya la kocha lifanyike ni AC Milan chini ya Stefano Pioli. Imekuwa bora tofauti na jinsi ambavyo ilikuwa ikitazamiwa kwa misimu kadhaa hapo nyuma. Wamefanya vizuri sana na lakini pia hata impact ambayo ilitarajiwa Itaonekana baada ya ingizo la Zlatan Ibrahimovic, licha ya umri wake inazidi kuonekana. Tumetoka kuzungumzia game ya derby ya AC Milan na Inter iliyopita ambayo AC Milan alipoteza, lakini impact ya Ibrahimovic ilionekana akichangia goli moja la Ante Rebic, lakini pia yeye mwenyewe akifunga.
AC Milan, yeah. Funga moja.
Kwa hivyo unaona anaenda kufanya vizuri, lakini pia uwepo wa mtu kama Franck Kessie kwenye midfield ya AC Milan umefanya aonekane kuwa bora maradufu, na mwisho wa siku huu mchezo unaenda kuwa mzuri sana kwa kama ulivyosema kina Pjanic, lakini pia kuna watu wengine ambao ni bora sana katika kikosi cha Juventus, mtu kama Paul Dybala, haujamtaja bado Cristiano Ronaldo ambaye amekuwa bora kweli kweli tangu 2020 imeanza, takriban mchezo wa 11 wa 10 hivi anafunga consecutive magoli 11, yeah.
Frankesi huku kuna Pjanic. Ameweka rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza katika Serie A.
Katika ligi tatu tofauti, yeah, lakini pia katika ligi tofauti
Ya, katika Serie A kufunga consecutive mabao na mechi 10 kila mechi amefunga mfululizo.
kila game anaweka mechi 10 mfululizo. Kwa hivyo unaweza ukaona pia namna ambavyo timu imeundwa, lakini pia uwepo na tactic za yule jamaako Maurizio Sarri imekuwa ni
Sare. Yeah. Mafegi, masigara.
yeah, imekuwa ni bora sana Juventus, namna wanavyo move mpira kuanzia kwenye maeneo yote, zoni zote wanavyoziataki, wamekuwa offensive sana katika kuscore, licha ya pia wenyewe kuwa na matokeo mabaya katika mchezo uliopita wa Serie A dhidi ya Hellas Verona, wakipoteza na kuwapa advantage Inter ya kuongoza ligi, lakini bado hawa wanakuja kwenye likombe kama washindani, kama watu wanaenda kutaka kulitoa kuliko washiriki. Kwa hivyo mpaka hapa tumefikia hatua nusu finali, naona tutaenda kushuhudia mchezo mkubwa sana. Cha msingi baki na Star Times uweze kushuhudia burudani.
Na labda utuelezee mechi hizi inaonyesha kuwa ni channel ipi ya kwenye kingamuzi cha Star Times.
Mechi zote mechi ya Inter Milan itapatikana kwenye channel ya ST Sports Premium, lakini pia mechi ya AC Milan na Juventus yenyewe itapatikana kwenye channel ya ST.
Okay, hayo ni mambo kutoka Star Times, lakini nikukumbushe tu kitu kimoja. Nilikuwa naangalia hizi timu nne zinazocheza nusu finali. Iwapo Inter watashinda halafu wakaenda kukutana na Juve, itakuwa ni timu ya zamani ya Conte, ambayo Conte anakwenda kukutana timu yake ya zamani.
Sahihi. Wow.
Lakini ikitokea kama Napoli wakashinda halafu na Juve wakashinda, maana yake Sarri atakwenda kukutana na timu yake ya zamani.
Yeah. Mzee akapita. Sarri naye anarejea kukutana na vijana wake.
Kwa hiyo ni mambo kidogo naweza kusema yamechangamka vizuri kabisa.
Kweli kweli.
Tulikuwa hewani na Soka Chap Chap, nilikwambia mwenzangu anaitwa Augustine Severin Marusu, pilot mwenyewe ni Sale Ali Jembe.
Jembe.
Nakwambia huu ndio mwisho mpaka wakati mwingine tena. Mambo yanakwenda chap chap.
Amen.
Sport Extra, gazeti lako kitani kwako, kila Alhamis na Jumapili ni kwa shilingi 500 tu.